Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, hapa ambapo nimesimama, kama ukitazama hali inajieleza baada ya mvua ambayo ilianza kunyesha asubuhi ya kuamkia leo. Maeneo mbalimbali yameweza kupata madhara makubwa sana. Tumetokea Tegeta kwa Ndevu, hali kama unavyoitazama hapo. Mali za watu nyingi zimeharibika, lakini ikisemekana kuna baadhi ya watu wamefariki katika moja ya roji ambao walikuwa wamelala usiku wa kuamkia leo. Lakini hapa tulipo, tupo kwenye barabara ya Ununio, eneo la Silver. Ukitazama upande wangu kuelekea Bahari Beach, ukitazama upande wangu wa kushoto utasemekana pale ilikopo gereji ambayo magari yamesombwa nao na maji yameelekea huko, ambapo tutakwenda kuyatazama. Lakini nipo na mwenyeji wa huko ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea asubuhi ya kuamkia leo. Baba, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchuno Sule.
Ni mkazi wa huko. Mchuno ni mkazi wa huko.
Ndio, mimi nimefika hapa mwaka 1996 Bahari Beach.
Sawa. Tangia umefika maeneo haya Bahari Beach kuanzia mwaka 1996, hii hali iliyotokea usiku wa kuamkia leo iliwahi kutokea au ndo kwa mara ya kwanza?
Hii ni mara ya pili. Ilikuwa 98, ilikuwa Jumapili na leo imetokea ni Jumamosi.
Mvua ya kwanza kupiga ilikuwa mwaka 98 siku ya Jumapili, na mvua ya pili imepiga siku ya Jumamosi. Wakati mvua hii unanyesha, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani nimelala. Nakuja kushtukia, nakuja kuona naenda kazini nakuta daraja limeshakatika, hamna mawasiliano ya huku na huku.
Huko ambako wewe ulikuwa unakaa nyumbani kwako, hakuna madhara yoyote ambayo yamejitokeza?
Madhara yapo, maji yameingia mpaka ndani. Yaani hivi ninavyoenda naenda kazini. Naenda kazini kwa sababu nimechelewa kwa kutoa maji ndani. Mvua ni kubwa.
Labda sasa baada ya kadhia hii kutokea mpaka hivi sasa majirani na watu mbalimbali, hakuna madhara yoyote makubwa ambayo yamejitokeza?
Madhara yaliyotokeza hapa, kwa mfano hapa magari yamechukuliwa 6, huku chini tumeona ng'ombe wakipita, nguruwe, wanyama, lakini hatukuona binadamu kiukweli. Isipokuwa wanyama tumeona wakipita wanaelekea baharini.
Baadhi ya watu wanasema kwamba kule Tegeta kwa Ndevu kuna watu wamefariki, wameondoka na maji na wamenasa huko mbele.
Kwa kweli
Kwa wewe hujawahi kushuhudia hata kidogo?
sikushuhudia. Kwa hapa tulipokuwepo asubuhi saa 12 hatukushuhudia mtu. Isipokuwa wanyama wamepita. Lakini hatuwezi kujua, unajua mtu akizama ndani ya maji huwezi kujua anaenda kutupa mbele. Hiyo siwezi kuliongelea kwa kweli.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Naam, mtazamaji, ni mwananchi wa huku Bahari Beach akisema kwamba hajashuhudia mwili wowote ambao umepita hapa, lakini ameshuhudia wanyama kama ng'ombe, nguruwe na vitu mbalimbali na magari zaidi ya 6 ambayo yamesombwa. Na tunakwenda kutazama kwenye hilo eneo la tukio ambapo magari yao yamesombwa hapa kwenye hii gereji huko kuona hali iko vipi. Endelea kutazama Jehova Jireh TV kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram andika Jehova Jireh TV.